Sekta ya michezo kote duniani imekuwa katika wakati mgumu kwa kipindi fulani hivi baada ya kusimama kwa michezo yote duniani kutokana na janga la ugonjwa wa corona ambalo limeikumba dunia kwa ujumla na nchi nyingi sana kuathiriwa na ugonjwa huo. Tunaona ligi kubwa kabisa duniani, Uingereza, Ufaransa, Italy, Hispania zikisimama kutokana na ugonjwa huo wa corona, lakini baadaye sana ligi pia za huku kwetu Afrika, Afrika Mashariki mpaka hapa nyumbani Tanzania pia nchi yetu ikitangaza kusimamisha michezo yote kutokana na janga la ugonjwa wa corona. Baada ya kupita kwa kipindi kirefu kidogo, tunaona sasa michezo na shughuli zote za kijamii kote duniani zimeanza kurejea, na tumeona ligi kuu pale nchini Ujerumani ikiwa imerudi na soka likipigwa kama kawaida, lakini pia Uingereza pale pia tunaona hivi karibuni ligi inatarajiwa pia kurudi na soka likiendelea kuchezwa, hiyo pia ikiendelea sambamba na upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutoa amri kwamba anafungua shughuli zote za kijamii ziendelee kama kawaida kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Sasa kwa upande wa bodi ya ligi pia ilitangaza kurudi kwa ligi kuu ya Tanzania bara hivi karibuni, hivyo timu zote za ligi kuu Tanzania bara kufanya maandalizi kwa ajili ya kuanza kambi rasmi ya kuanza kwa mechi za ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na kombe la FA. Sasa tukiviangalia vilabu vikubwa hapa nchini, Simba na Yanga ambavyo leo siku ya Jumatano pia vimetumia wakati wao, muda wao mwingi kuwapokea wachezaji wao ambao walikuwa majumbani kujipunzisha na kujilinda dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Tunaona baadhi ya wachezaji wa Yanga leo pia wakiwasili kwa ukubwa, wakiwasili katika kambi ya timu yao. Ni baadhi tu ya wachezaji wachache ambao hawajaweza kufika katika kambi ya timu hiyo kwa leo, lakini wanatarajiwa pia kesho kufika. Tunaona pia Simba Sports Club leo pia walikuwa katika vipimo vya afya vya wachezaji wao pamoja na benchi la ufundi, lakini jioni ya leo kikosi kimeelekea kule Mo Simba Arena, uwanja huu wa Simba wa mazoezi kule Bunju, na tayari kuanza mazoezi rasmi kwa ajili ya michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara ambayo imesalia, lakini pia michezo ya kombe la FA. Kama utaitazama video fupi hii ambayo tunakuonyesha hivi sasa, utaona baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wamewasili katika kambi ya timu hiyo wakishuka katika basi na kuelekea katika uwanja wa Mo Simba Arena kwa ajili ya kuanza mazoezi. Pascal Wawa tunamwona pia akiwa ameshawasili, Said Hamis Ndemla akiwa ameshawasili, lakini pia Deo Kanda pia kama unamuona ameshawasili katika kikosi cha Simba, lakini pia Rashid Juma ameshawasili, Shomari Kapombe, lakini pia mchezaji ambaye nadhani wana Simba wengi wamemiss kumuona na walikuwa wanatamani kusikia lolote lile kutoka kwenye uongozi wa Simba juu ya mustakabali wa mchezaji huyo ndani ya klabu ya Simba ni Yusuf Mlipili. Na kama pia unatazama video hii vizuri, pia Yusuf Mlipili anaonekana pia akiwa na furaha furaha hivi, pia akiwa anashuka katika basi kwa ajili ya kuelekea katika mazoezi. Hii pia ikionyesha kwamba pengine ni ufinyu wa nafasi anayocheza Yusuf Mlipili ndo ambacho kimefanya asionekane kwa muda mrefu akiperform kwenye ile namba, kutokana labda na wachezaji ambao wapo pale Simba kwenye nafasi yake, wachezaji kama kina Erasto Nyoni, Pascal Wawa, lakini pia Dos Santos ambaye pia alikuwa anacheza kama beki wakati. Nadhani ni changamoto tu ya kikosi ambayo kimemfanya Yusuf Mlipili asiweze kuonekana sana. Wanasimba wamekuwa na stori nyingi sana za kuzungumza juu ya Yusuf Mlipili, wengi wakiamini pengine kuna matatizo binafsi ambayo yapo ndani ya Simba, kwa upande wa Simba wenyewe na Yusuf Mlipili. Lakini nadhani pia ukimwangalia Yusuf Mlipili jinsi ambavyo anaonekana ni mtu ambaye yuko na furaha, nadhani tu ni changamoto ya kikosi ndo ambayo anakutana nayo. Lakini pia wanasimba wengi wamekuwa wakitazama kiwango cha Said Hamis Ndemla ambaye pia nadhani kama unamwona pia anashuka kwenye gari na kusogea katika mazoezi. Pia ni aina ya mchezaji ambaye wana Simba wamekuwa wakiomba sana aweze kubadilika ili waweze kumuona sana yule Hamis Ndemla ambaye tumekuwa tukimuona kwa kipindi kirefu kwenye Ligi na kwenye kikosi cha Simba. Leo siku ya Jumatano vikosi wachezaji wameweza kufika kwenye timu zao kwa ajili ya kuungana na kuanza mazoezi, na hivi karibuni ligi kuu ya Tanzania bara ikitarajiwa kuanza kucheza. Na kukumbusha, Simba Sports Club inahitaji pointi 12 tu, pointi 12 ambazo ni sawasawa na mechi 4 ili waweze kutangazwa kuwa mabingwa wapya wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2019 2020. Je, katika michezo ambayo inakwenda kuanza sasa, mchezo wa kwanza mpaka wa 4, Simba atafanikiwa kutangazwa na kuwa bingwa mpya wa ligi kuu wa Tanzania bara na akichukua ubingwa huo mfululizo? Tunasubiri tuone ambapo ligi itaanza, lakini kipute na timbwili lingine litakwenda kule katika kombe la shirikisho, kombe la FA ambalo pia robo fainali itaenda kuchezwa, lakini pia mshindi ana kwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kule pia ni kwenye kipengele kingine ambapo timu zinakwenda kuchuana na kujiwekea nafasi nzuri ya kushinda. Hao ni Yanga pamoja na Simba ambao leo wameweza kufanya mapokezi ya wachezaji wao, kuwafanyia vipimo vya afya, lakini pia kuungana na kwa pamoja kwenye kambi na kuanza kufanya mazoezi. Lakini pia timu nyingine ambazo zipo kwenye ligi kuu ya Tanzania bara pia zinafanya hivyo, lakini pia tumeona msemaji wa kikosi cha Singida United pia amezungumza kidogo kuhusu kikosi chao pia kuungana na kuanza rasmi mazoezi kwa ajili ya michezo iliyosalia kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Binafsi wao wanasema kwamba wanachofurahi ni kwamba asilimia kubwa ya wachezaji wao wote wapo Singida, kwa hiyo kwa asilimia kubwa wako pamoja. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba ligi itakapoanza ni kila mchezaji kucheza kwa nguvu moja, kucheza kwa uwezo binafsi ili kuinusuru timu hiyo isiweze kushuka daraja, kama ambavyo unautazama mtazamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, Singida United wakiwa wanashika mkia na hali yao imekuwa ni mbaya sana, na wamekuwa katika kipindi kigumu sana, na tathmini na muonekano ni kwamba pengine watakwenda kushuka daraja, lakini kama watapambana katika mechi zilizosalia pengine wanaweza wakanusurika na wakasalia katika ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu ujao. Siku kadhaa zijazo ligi kuu ya Tanzania bara itakaporudi dimbani, tutatazama point 12 ambazo anazihitaji Simba Sports Club. Pengine atakwenda kutangazwa kuwa bingwa mapema sana, lakini kombe la FA, nani ambaye atakwenda kunyakua kile kikombe pia na kwenda kuiwakilisha nchi katika kombe la shirikisho? Cha msingi ni kusubiri siku kadhaa zilizobaki ligi iweze kurudi, tuweze kushuhudia kile kipute, au sio? Lakini pia hapo hapo tuweze kuongezea kwamba mtu pia ambaye anatazamwa katika mechi zilizosalia za ligi ya Tanzania bara ni Meddie Kagere, kutokana na kuwa kinara wa ufungaji mpaka sasa hivi akiwa ndio anayeongoza ile list ya ufungaji. Tathmini ni kwamba katika mechi zilizosalia, je, Meddie Kagere anaweza akaongeza idadi ya magoli na akazidi pengine magoli zaidi ya 26 ambayo mchezaji ambaye ana record ya kushika ufungaji bora kwa magoli mengi alikuwa na magoli 26. Je, Meddie Kagere anaweza kupita na kuwa zaidi ya hapo? Tusubiri ligi kuu ya Tanzania bara itakapoanza, kile ambacho tutakishuhudia ndicho ambacho tutarudi kwa mara nyingine kukidiscuss. Mimi naitwa Isco Mswazi.